Bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mimi kwanza namfahamu Rich Mavoko, lakini pia mimi nimepata mwaliko hapa, wala sikutegemea kama nitaweza kufika hapa siku ya leo, lakini nashukuru nimeweza kufika hapa.
Richard kwa muda mrefu sana amekuwa kimya, hajafanya muziki kwa muda mrefu sana. Unadhani hii comeback yake inaweza ikafanya vitu vikubwa ambavyo ulikuwa ukivisikia before tofauti na kabla hajakaa kimya?
Inaweza, kwa sababu mtu anavokaa kimya sio kwamba kashindwa kitu, hapana, anarudi tena ili aanze upya. Kwa hiyo sasa hii comeback yake mimi naamini itakuwa kubwa sana na yenye nguvu na itakuwa tofauti sana.
Wewe uko kwenye game kwa muda mrefu sana na inasemekana kwamba vitu vingi ambavyo vinawarudisha ninyi nyuma ni drama za hapa na pale na nini. Unadhani kwako wewe kama EBITOKE, kitu gani ambacho kimetokea mpaka sasa hivi ukimya wako umekuwa mwingi sana, ukiachana na hivyo, kwa sababu kabla hujakaa kimya spidi yako ilikuwa inakuwa taratibu sana baada ya kukaa, kabla ya kukaa kimya?
Ni kweli, lakini mimi nataka tu mtambue kwamba kuna msanii, kuna maisha. Sisi wasanii maisha yetu yamezoea kuonekana kile unachokifanya na nini. Tunasahau kwamba na sisi tuna maisha mengine. Kwa ukimya wangu sio kwamba nimeshindwa kufanya kazi, hapana. Kuna yani kwenye kila kitu mtu anachokifanya kunakuwa na sababu. Mimi ukimya wangu na sababu. Kwa nini nimekaa kimya? Kwa sababu pia nahitaji muda mwingi wa kuwa mimi, sio kila saa nafanya drama. Naangalia pia mimi ni msichana. Mimi ni msichana ambaye malengo yangu kule ambako nilikokuwa nayapeleka kwenye drama siko, ambako sasa natakiwa niyatoe huko niyapeleke sehemu nyingine ambapo nitakuwa na mtazamo mwingine wa tofauti kwa watu. Ili nifanye hivyo nahitaji tena nijitafakari upya, nijipike upya ili niweze kurudi upya. Kwa hiyo mimi mtajua kwa nini nilikaa kimya, kwa nini ilikuwa hivi, kwa nini ilikuwa hivi. Nitajibu maswali yenu yote tarehe 12.
Labda nikuulize kitu cha mwisho EBITOKE, wasanii wengi wa kike sasa hivi wamekimbilia sana kwenye Instagram na kukuza Instagram zao tofauti na maisha yao personal. Yaani maisha yao ni magumu na Instagram zao ni kubwa. Unadhani lengo la wao kukimbilia sana Instagram ni nini?
Siwezi nikajaji, lakini kila mtu waga na sababu ya kufanya kitu fulani. Labda huko wanakuza Instagram pia kwa ajili ziwaingizie vipato. Unajua watu wengi sasa hivi Instagram zao ndio zinaingizia vipato, lakini huwezi ukajua nyumbani kwake ana nini na ana nini, umenielewa? Kwa hiyo hizo za wasichana wa kike au wasanii wa kike au wa kiume, kila mtu anakuza akaunti yake na kila mtu anatamani akaunti yake ikue kwa manufaa yake mwenyewe. Kwa hiyo hilo siwezi nikaliongelea sana.
Sawa, wewe ni shabiki wa Rich Mavoko. Kitu gani ulimisi kwa Rich Mavoko kabla hajakaa kimya?
Nilimisi muziki wake, japokuwa nausikilizaga kila siku na mimi ni shabiki yake, lakini pia unajua bana, mtu akikaa kimya ule uwepo wake unakuwa unapungua. Kwa hiyo pia tulimisi na uwepo wake. Kwa sasa hivi tumekuwa proud. Unajua watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali, mbona hayupo, imekuwaje? Kwa hata mimi pia nilikuwa mmoja wapo ya shabiki yake ambao nilikuwa napenda kutembea page yake kuangalia huyu mtu vipi, mbona kakaa kimya muda mrefu. Unajua kuna ule kukaa kimya lakini unakuwa una update. Lakini yeye amekaa kimya kabisa. Kwa mashabiki zake sasa hivi wana amani kwa sababu karudi, umenielewa? Amerudi. Yaani mimi nilikuwa najua labda anaumwa, labda ana matatizo, lakini amerudi vizuri, kwa hiyo sisi tunafurahi.
Asante sana EBITOKE.
Karibu.
Unachukuliwa kama mtu mmoja tu sasa hivi wa matukio sana. EBITOKE hawezi kufanya kitu mpaka atengeneze tukio aende mjini. Inatafsiri nini kwako?
Ongea kwa sauti, sijakusikia tafadhali.
EBITOKE hawezi kufanya, hawezi, lazima afanye tukio ndo aende mjini. Yaani wewe ni mtu wa matukio.
Huo ndio mtazamo wako umeweka au watu wameweka, lakini sio kweli, umeelewa? Sio kweli kwamba mimi mpaka nifanye matukio. Je, unajuaje kama matukio yangu unayofanya yananiingizia pesa? Kwa sababu mwisho wa siku huwezi ukafanya kitu ambacho hakikuingizii pesa, si ndio? Ya, kwa hiyo kila mtu anapokuwa anafanya tukio lake ana sababu. Na asilimia kubwa ya wasanii, sidhani kama kuna msanii ambaye anafika akaweza akafanya tukio bila tu kuingiziwa pesa. Kwa nini niharibu image yangu kisa nataka matukio? Kwa hiyo lazima nione kwamba hiki kitu ninachokifanya je, kinanipa kula, sio nafanya tu ili mradi kutaka tu aniongelee.
Rayvanny ni mmoja wa watu ambao walizungumzia swala lako la wewe kuvuliwa wigi kwenye wimbo wake, na nadhani umesikiliza wimbo wake. Rayvanny ni rafiki yako wa karibu sana au ni basi tu ilitokea yeye akajaribu kuzungumza alichozungumza
Sina urafiki naye sana, japokuwa mimi nasikiliza muziki wake. Maybe kuniimba kwenye wimbo wake ni kulingana na kitu kilichotokea, ila sio rafiki yangu sana.
na ulisikia?
Ya, nilisikia na nilipoisikia nilimfuata nikasema wao mmeniimba, nikamwambia asante sana na nini na nini. Ya, tukazungumza basi hivyo kidogo.
Poa poa.
Mtoto wa kike Gigy Money na Nandy wana tofauti za kibiashara. Ilishai kutokea wewe tofauti yoyote na msanii mwingine wa kike kuwa na tofauti za kibiashara kama ilivyotokea kwa Nandy na Gigy?
Biashara ya tasnia hii yetu au biashara gani?
Biashara kwenye ufame namaanisha ustaa.
Ustaa wapo ambao na tofauti nao, ila siwezi nikasema.
Na shida zaidi inakuwa ni nini?
Sijui, yani natural tu ilivyo. Wasichana sisi muda mwingine tunakuwa hatukubaliani, unaelewa eh? Lakini mi siwezi nikasema nataka nitengeneze utofauti na msichana fulani. Mimi usiponikubali sawa, ukinikubali fresh, kwa sababu mi sijali. As long as haunilisha, haunivishi, hauniingizii pesa, mi I don't care. Alafu mi siishi kwa kuangalia mtu fulani ananichukia au na tofauti na mi I don't care. Umenielewa? Mi najali maisha yangu basi.
Lakini unaizungumziaje hii tofauti iliyopo kati ya Nandy na Gigy Money?
Ajua kwanza nikiongelea kwa Nandy na Gigy, kiukweli mimi mwenyewe simkubali Gigy. Alafu Nandy huwezi kumfananisha na Gigy, umenielewa? Gigy analopoka lopoka kila kitu. Yaani ni mtu ambaye haweki private vitu. Lakini Nandy sasa hivi ni mkubwa, kajitengenezea heshima, kajitengenezea brand, ni msichana wa kuigwa. Yaani hata mimi anani-inspire, nasema wow, na mimi nitafight, nitakuwa kama Nandy. Lakini mimi sasa hivi huwezi kuniambia eti ni fight niwe kama Gigy. How comes?
Kitu gani kilifanya wewe Gigy umchukie?
Umenielewa?
Kwa sababu Gigy anafanya maisha yake na wewe unafanya maisha yako. Kuna nini kilishawahi kutokea kati yako wewe na Gigy mpaka unasema humkubali Gigy hadharani unazungumza?
Vipo, nimewahi kumsikia analopoka kuhusu mimi sijui na nini na nini, umenielewa? Licha ya hivyo tu Gigy amewahi kuniblock tangu mimi naanza kuwa EBITOKE, tangu mwaka 2016 kipindi hicho Gigy aliniblock na nini, kisa tu sijui nilifanya nini sikumbuki, lakini ameniblock, umenielewa? Kwa sasa mtu kama huyo ambaye yeye mwenyewe ndo anajitengenezea chuki, mimi siwezi nikasema ninakaa na mkubali. Mimi siwezi kumkubali na siwezi kumuogopa pia. Mimi naongea hivi leo, hii interview ataenda kuiona kesho, lakini hata akija hapa mimi naye tukikutana siwezi nikamuogopa, kwa sababu kwanza sio mtu ambaye mimi namuogopa. Moto alionao hata mimi pia ninao, umenielewa? Yaani anajifanya labda analopoka, lakini kuna watu wengine tunalopoka lakini tunakaa private. Kwa hiyo yani huo mdomo wake awe ana ushati kwanza, aache kulopoka lopoka, kila kitu analopoka lopoka. Anaenda kujifananisha na Nandy ili weje? Nandy level nyingine, umenielewa? Nandy ni level nyingine. Yaani Nandy ni msichana ambaye kashajibrand kasimama. Sio kumfananisha na Gigy, umenielewa? Wapi na wapi?
Haupo tayari kusamehe juu ya swala hilo kati yako na Gigy?
Sasa mimi nitamsameheje mtu? Mimi nisamehe, yaani ni kama vile sina bifu naye, sina nini, lakini tu simkubali.
Mko wote kwenye boti moja wewe na Gigy Money, wote mko kwenye industry hapa. Na inawezekana mkaja mkakutanishwa na kitu labda. Tunaona hata Diamond na Nahreel washawahi kukutanishwa kwenye project moja wakapatana. Hujawahi kufikiria wewe kumtafuta Gigy au Gigy hajawahi kukutafuta myamalize?
Sasa mimi kwanza sina ugomvi naye, yani ni vitu ambavyo havieleweki, umenielewa? Sasa kwa nini? Yani unajua,
Lakini wewe ndio umezungumza kwamba wewe unamchukia, lakini hajawahi kusikika Gigy akisema anakuchukia.
yani mimi simkubali, lakini kuna interview yake moja ambayo sikuikubali, sikuipenda alisema. Ila mimi sio, kwani kuna wasanii wangapi? Kila mtu sana mkubali mtu anayemtaka, si ndio?
Ambacho wewe tofauti na kusikia akizungumza, ni nini alishawahi kukifanya kwako personally?
Personal mimi hajawahi kufanya kitu chochote.
Ulisikia akizungumza kitu gani?
Bana, naomba yaishe kwa sababu hapa sikuja kumwongelea Gigy, nimekuja kwa ajili ya mapopo, kwa mambo mengine. Mkitaka mengine mtanipata private.
So sasa hivi ni huyu au Yusuf Mlela?
Haya. Ni marafiki sasa hivi mpenzi wangu hajulikani.
Mbona?